Mara zote wanasema wahenga walisema kwamba ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Ndivyo ambavyo kipindi cha Kilimo Sokoni tunahakikisha kwamba tunainama ili kukupa kitu ambacho kiko bora zaidi, na huku pia tukiamini kabisa kwamba wewe mtazamaji umekuwa ni mtu ambaye unatamani kupata taarifa nyingi, hasa kwenye upande mzima wa kufuga na unafuga kibiashara. Lengo hasa kipindi cha Kilimo Sokoni ni kukufanya ufuge kibiashara, usifuge kienyeji, kwa sababu vitu vyote vya kienyeji huwa havidumu, vinakufaga mapema sana. Mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye niko pamoja nawe ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Kumbuka tunaendelea kufuatilia vitu vingi sana ambavyo vya msingi wewe uhakikishe kwamba unapata kile ambacho kitakufanya wewe uweze kutoka katika sehemu moja katika sehemu nyingine. Leo hii tumepiga hodi mpaka kunako katika makao makuu ya chama cha wafugaji wa nguruwe nchini Tanzania, TAPIFA. Hili neno TAPIFA lilinipa shida sana kipindi cha kwanza, lakini sasa nimeshakuwa mzoefu mkubwa kabisa. Mimi ni Nicholas Kilowoko, nyuma kamera ni Frankie Godfrey, na tutapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha TAPIFA akituambia kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye chama hiki cha ufugaji wa nguruwe, lakini pia lengo hasa la kufanya wewe ambaye hujawahi kufuga ufuge, na wewe ulikuwa unafuga basi ufuge katika misingi na mifumo ambayo wao wanatamani wewe ufuge kwa ajili ya maendeleo yako ya kutosha kabisa. Una maoni, una ushauri, kuna namba ambayo inapita chini ya skrini yako hapa, utapata nafasi ya kutuandikia maoni yoyote, ushauri wowote, na pia tutakufikia popote ambapo ulipo. Lakini pia kwa mitandao ya kijamii tumefika huko Kilimo Sokoni kwenye Instagram tunatumia Kilimo Sokoni, kwenye YouTube pia tunapatikana hivyo. Kwa hiyo karibu sana tuungane pamoja nasi tukiungana na mwenyekiti hapa akitufundisha, akituelekeza kwenye masuala mazima yanayohusiana na swala zima la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Mwenyekiti, karibu sana na hongera sana kwa kufanya kazi nzuri ambazo mimi naamini umekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha ya watu wengi sana nchini Tanzania. Na mtazamaji, naamini kabisa kwa kupitia yeye utajifunza vitu vingi, utang'amua vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe usibaki pale ambapo ulipo. Ukimng'ang'ania huyu mama hautabaki pale ulipo. Mimi ndio maana nipo naye karibu sana, kwa sababu naamini kupitia yeye wewe pia unapata vitu vingi sana. Karibu sana kujitambulisha majina yako.
Asante sana, naitwa Doreen Elipokea Maro. Ni mfugaji mzoefu na ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji wa nguruwe Tanzania, TAPIFA, Jumuiya ya Wafugaji wa Nguruwe TAPIFA.
TAPIFA, Jumuiya ya Wafugaji wa Nguruwe. TAPIFA.
Yani Tanzania Association of Pig Farmers, Kiswahili chake ni Jumuiya ya Wafugaji wa Nguruwe.
Yaani unapata Kiingereza, unapata Kiswahili.
Unaipata Kiswahili, yes.
Na ili niwe mwanachama sasa, kuna vigezo gani vya
La kwanza, mwanachama ni yule ambaye kwanza anafuga. Kuna mwingine anafuga kwenye halmashauri ya kichwa. Mimi nina wazo, nataka kuwa mfugaji, nina ndoto ya kufuga.
Yes.
Yaani ndoto yake tayari anayo, huyo tunamkaribisha.
Yes.
Kuna yule ambaye tayari ameshaanza, tunamkaribisha. Kwa sababu ndugu mtangazaji, huwezi kuamini, ninaweza nikadharau, yaani huyu anaringa na kinguruwe chake kimoja tu.
Yeah.
Nakwambia hivyo kwa sababu mimi nina ndoto ya kuwa na nguruwe wengi. Sawa? Kwa hiyo nikiona mtu mwenye anayefuga nguruwe wachache akakwambia hivyo, huenda ndoto yake ni kubwa kuliko yako. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunakaribisha ambaye anafuga tayari, ana ndoto na wazo la kufuga, ili tumuelekeze na tumsaidie jinsi gani ya kufikisha ndoto zake.
Nini sasa faida ya kuwa kwenye chama cha TAPIFA?
Nyingi sana, nyingi mno. La kwanza, tunasema ukitaka kufanikiwa nenda na waliofanikiwa.
Okay.
Huwezi kufanikiwa kwa kutumia WhatsApp group. Kwenye WhatsApp group tunaweza tukaelekezana na kufundishana. Lakini WhatsApp group halitatui changamoto zetu. Kule kila mtu yuko kwenye maslahi binafsi. Tunapokuja kwenye chama au kwenye jumuiya ni non-profit, yani haifanyi biashara. Ni lengo letu kufikia malengo ya kila mwanachama. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili ni kutukutanisha sasa. Tunasema kwa mfano kama leo tuna hii semina. Sawa. Lengo ni kuangalia tunapohubiri pembe tatu. Mbegu bora, chakula bora, usimamizi bora, si ndio? Je, nikishafuga napataje uhalali wa mifugo yangu? Nifanye nini? Nimeanza na nguruwe watatu, sasa hivi nina nguruwe 60, nawalisha nini? Wakutanisha na vyanzo vya fedha, kwa mfano mabenki. Leo tulikuwa na benki ya Azania. Benki ya Azania wana package ya wanaita mwanamke hodari. Riba yake ni 1% tu kwa mwezi. Kwa hiyo kwenye hiyo akaunti ya mwanamke hodari.
Sasa kama riba yake ni 1% na mimi ni mwanamke na mimi ni mfugaji na nilianza na nguruwe watatu, leo na nguruwe 40. Na naona mtaji wangu badala ya kulisha chochote nikienda benki naweza nikapata msaada wa kupata huo mkopo. Sawa? Kwa hiyo tukaona njia pekee unaweza kuwakutanisha ni kupitia kwenye chama kama hivi. Inawakutanisha. Lakini pia ninafuga, ninataka assurance, nataka uhakika wa mali yangu. Hivi ikitokea maafa hapa nafanyaje? Watu wa insurance wapo, si ndio? Kuona ni kuamini pia, si ndio? Kwa hiyo kama chama tukamleta mtu wa insurance, hebu zungumze, hebu tuambie package yako ina nini? Nawezaje kunufaika? Hivi kumbe na nguruwe naweza nikamwekatia bima? Na kumbe nikipata majanga naweza nikafidiwa. Kwa hiyo chama ndio kinafanya kitu hicho. Lakini tukaenda mbali tena zaidi tukasema okay, changamoto nyingine imekuja kwenye nachinjia wapi, nafuga, nimefuga vizuri, pembe tatu nimeizingatia, mbegu nimefuatilia vizuri. Kuna wenzetu wameingia wanapandisha kwa njia ya mirija kupata mbegu bora na ambazo kuna kucontrol pia hapo in breeding. Lakini pia nimeshapata elimu ya chakula bora na jinsi gani ya kujikinga na sumu kuvi. Sawa? Kwa sababu na nyingine sasa mimi nalisha concentrate akifikiri kwamba hata kumbana na sumu kuvi. Kumbe hata ukilisha concentrate kwenye vile unavyochanganyia chakula, sumu kuvi inaweza ikakuwepo. Kwa hiyo ukapata hasara kwenye mradi wako. Kwa hiyo kwa kupitia chama tukaona hapana, wapate hilo somo, wapate elimu ya ufugaji bora, wapate njia nzuri ya kujikwamua kwenye hasara. Na jinsi gani ya kupunguza gharama za ulishaji. Hakuna uchawi, hakuna miujiza, ni jinsi ya kucheza na mbegu. Ukiwa na mbegu bora, tunapohubiri ile mbegu bora ina uwezo mkubwa kubadilisha, kumeng'enya chakula kwenda kwenye nyama. Kwa hiyo utaona mbegu nafasi yake. Ukiwa na mbegu bora, na gharama za ulishaji kule zinapungua. Kwenye gharama kubwa ya mradi ni chakula. Sasa kama ninaweza kumlisha mnyama wangu na akauwezo kubadilisha chakula kutoka kwenye kuzalisha nyama kuanzia gramu 300 mpaka 400 za chakula za nyama kutoka na chakula nilichomlisha, nikimfuga ndani ya miezi 5 kutoa kilo 65 70 ni kitu cha kawaida, hakuna muujiza. Lakini kama sina mbegu bora, nitalisha chakula kile kile, akifikisha miezi 6 au 5 hiyo atatoa kilo 35 40. Na gharama tumeingia wote sawa, ila mimi nina mbegu bora, ndio maana wa kwangu amefika uzito ule. Kwa nini? Uwezo wake wa kumeng'enya chakula kuwa nyama ni mkubwa. Sawa. Kwa hiyo tukahubiri, tukajaribu kuonyesha pembe nyingine ya chakula tayari, mbegu tayari, usimamizi wako unacheza kwenye namna gani? Yaani mimi role yangu mimi kama msimamizi wa mradi, role yangu ni kumwambia kijana, leo amekula, nimepeleka na jana jioni uliwekea. Kumbe nikizembea kwenye hiyo pembe moja naweza nikapata hasara kwenye mradi wangu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu tunawaelewesha wafugaji ili wanyanyuke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na umeelezea vizuri kabisa kuhusiana na mnavyopambana, lakini kama chama mna mkakati kwa mwaka huu, mna mkakati gani sasa kuhakikisha kwamba mnamsaidia huyu mkulima ama mnamsaidia huyu mfugaji kusogea katika malengo yake, lakini pia haya malengo anayosogea nayo yaendane na chama?
La kwanza, tumegundua watu wengi hawana elimu sahihi ya ufugaji. Kwa kama chama tumetengeneza ratiba ya mwaka. Tumekuwa tukifanya semina hizi na hata mkutano huu watu wengi wameonyesha utayari wa kutaka kujifunza.
Ndio.
Hiyo inatupa picha kwamba kumbe kuna watu ambao wanafuatilia na wanataka elimu. Sawa? Kwa hiyo kama chama tumetengeneza ratiba ya mwaka ambayo tutaweza kujitahidi kuiishi kwa kuweza kuzunguka mkoa kwa mkoa kwa mkoa, ambapo labda semina hizi zitaweza kuwa kwa njia mbili, online lakini pia kwenye physical, yani kwa darasani kama hivi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, kwa sababu wengi hawana elimu ya ufugaji, na kama mtu hana uelewa sahihi wa ufugaji anaweza akachukia ufugaji, au anaweza akaingia akaanza vibaya na akapata hasara. Kwa hiyo hilo ni mojawapo, lakini lingine ni kuwakutanisha sasa na vyanzo vya mapato vya kuweza kutengeneza mradi wako ukue. Kwa kama chama pia tunaangalia, tumepata mwaka jana tulikuwa tunataka kuingiza mbegu kutoka South Africa PIC. Tukapata changamoto kubwa sana. Na baada ya changamoto ile ikatupa fundisho, tunafanyaje?
Tulijaribu kutembelea ubalozi wa Denmark. Ubalozi wa Denmark kuna hawa wenzetu wa Danbreed. Ni moja ya kampuni kubwa sana la uzalishaji wa mbegu. Wanafanya kazi Kenya, wanafanya kazi Uganda, lakini Tanzania hawapo. Kwa tulipokwenda balozini tukajaribu kuongea nao na kueleza kama chama na nini. Wakatupa ratiba kwamba kutakuwa na wawakilishi ugeni utakaotoka kutoka Denmark ambao utakuwa na uwakilishi wa kutoka kampuni ya Danbreed. Kwa hiyo wakatuomba tuonane nao na tukawaeleza kuhusu TAPIF. Walifurahi sana na kuonyesha kwamba wako tayari kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo utaona lengo la tukiweza kufanikiwa wao kufanya kazi Tanzania, tutakuamua changamoto nyingi sana za watu wenye kipato kidogo kuweza kumiliki mbegu bora.
Ndio.
Sababu utaona tunazungumzia mbegu za chupa, lakini ili upate chupa uweze kupandisha kwa chupa lazima uwe na mnyama kamili.
Yeah.
Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa huyo mnyama kamili mimi nampata wapi? Hiyo parent stock naipata wapi? Kwa hiyo kwa kuwepo na watu tukaofanya nao kazi kama kina hawa Danbreed, itatusaidia sasa kuendeleza kuboresha mbari zetu.
Ni kitu kikubwa sana ambacho mimi naamini mtazamaji ukikifuatilia na ukakizingatia hauwezi kushindwa kufuga. Lakini umezungumzia hapo ni moja ya mkakati ambao mko nao. Lakini je, yule ambaye pengine hajapata mbegu na ajue anazipata wapi, kama chama mnamsaidiaje huyu na akiwa ameshaingia kwenye chama?
Kwenye chama ni mahali sahihi kwa sababu wafugaji tupo. Sawa? Wengi wamekuwa wakiuziwa mbegu feki kwenye magrupu humo. Mtu anachukua picha zako anaposti, si ndio? Mimi nauza wanyama hawa. Lakini kwa sababu sisi wenyewe tunajuana, utakapohitaji mbegu tunaweza kukuinsure kwamba utapata mbegu kwa bei nzuri na kwa uhakika. Sawa? Wanasema huwezi kukuta kunguru kwenye msafara wa njiwa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ukitaka kutembea na njiwa utakuwa njiwa, utafika mbali. Lakini ukiweza kuwa njiwa alafu kakaa kwenye kundi la kunguru, lazima utaliwa tu.
Je, mipango ya mkutano mkuu ama mipango ya kongamano kuu la wafugaji mnalitazama vipi hilo?
No, tena umeniuliza swali zuri sana. Ndugu mtangazaji, chama kama chama kinajifungua.
Okay.
Yaani kutoka kwenye box kwenda duniani.
Juu zaidi. Ndio.
Sawa? Duniani nikimaanisha kwamba tuna mwaka juzi tulifanya, kuna kongamano kubwa sana la nguruwe huwa linafanyika, linaitwa APCON.
Ndio.
Mwaka juzi lilifanyika Nigeria.
Ndio.
Mwaka jana limefanyika Ghana. Utaona mwaka huu linafanyika nchi za Afrika Mashariki. Mwenyeji wake ni Tanzania. Kwa hiyo kongamano hili ni kongamano kubwa sana la nguruwe ambalo litafanyika mwezi wa 9. Na tuko kwenye utaratibu ambao katibu mkuu atalizindua rasmi, atalilaunch. Hapa ninakupa tu ambazo zipo kwa ajili ya uchokozi wa swali lako. Kwa hiyo kama chama tunatarajia kufanya hili kongamano, litakuwa ni kubwa na la kwanza la kihistoria katika nchi yetu, kukutanisha makampuni mbalimbali, wazalishaji wa mbegu duniani, Tanzania duniani ikaonekana kwamba kuna wazalishaji wa nguruwe, kuna wafugaji wa nguruwe, kuna processors, watu wanaosindika, kuongeza uwezekano na uelewa na soko likakaa kubwa.
Ndio.
Kwa sababu asikudanganye mtu, huyu mnyama anapendwa bwana, huyu mnyama anatafutwa, hii nyama inaliwa, lakini bado watu wake wengine wanakuwa na hofu.
Ndio. Ndio.
Hivi nikishafuga nitapata wapi soko? Hivi nikishafuga nitampeleka wapi? Kwa hiyo ule uoga wao bado wengine wameshindwa kwenda kwa mbali zaidi. Lakini sisi kama chama tunatamani kuona kwamba tujue wako wapi, wanafuga kwa kiwango gani. Na leo tulikuwa na mdau wetu mmoja ambaye pia ni mfugaji, naye tulijaribu kumhamasisha na akaona hii changamoto yetu. Unaweza kukuta umepata soko lako la kusupply nyama mahali hoteli nzuri, lakini hakuna machinjio nzuri. Kwa hiyo yeye baada ya kumshauri akaenda bodi ya nyama, wakamkubalia, akapewa ramani, amejenga machinjio yake. Nafikiri itakuwa ni one of the best model habatu hapa Tanzania. Kwa hapa Dar es Salaam sidhani mpaka sasa sijapata taarifa kwamba kunaweza kukaa na machinjio ya kisasa kama ile. Baada ya uzinduzi tutakuwa na ziara ya kila mkoa kabla ya tukio lenyewe. Tutatumia media kama Nani yetu ya kutangazia kama hiki kipindi chetu kizuri ambacho cha Kilimo Sokoni, watu wajue sasa Kilimo Sokoni imekutana na kongamano la ufugaji wa nguruwe.
Ni fursa adhimu na adimu sana kuhakikisha kwamba inafanyika kwa Mtanzania yoyote.
Kabisa.
Na mimi naamini kama Mtanzania ambaye umekuwa ukitufuatilia, umekuwa ukimfuatilia Madam Doreen, amekuwa akihakikisha kwamba wewe hakuachi, yani hata mfugaji wa nguruwe mmoja anahakikisha anaondoka na wewe.
Kabisa. Kabisa.
Haijalishi umeanza jana, haijalishi umeanza toka ulipoanza, lakini lengo unafuga nguruwe, ili mradi tu kwamba unafuga nguruwe, yeye anahakikisha kwamba hakuachi.
Kabisa.
Neno lako la mwisho, maana unajua muda wako unakwenda. Neno lako la mwisho kwa mfugaji.
Neno langu la mwisho kwanza ni washauri, ukitaka kwenda mbali nenda peke yako, lakini ukitaka kufika nenda na wenzako. Karibu tuunganishe nguvu kwa pamoja, tufuge kibiashara, tuweze kutatua changamoto zetu na kukuza uchumi wetu wa kifamilia na wa nchi pia. Ukikaribu TAPIFA, namba yangu ni 0712 43 8885. TAPIFA tuna website www.tapifa.co. Karibuni sana, tujiunge kwa pamoja ili tuweze kuongeza nguvu kwa pamoja. Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, hakika umejifunza vitu vingi kutoka kwake mwenyekiti, na naamini kabisa hautabaki vile ambavyo ulivyo. Cha msingi mwezi wa 9, yani tunaenda mguu kwa mguu, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Cha msingi hatukuachi hivyo ambavyo ulivyo. Lengo hasa ni kukutoa katika sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine, kukutoa shimoni na kukupeleka juu ili uweze kufanikiwa katika hicho ambacho unachokifanya. Haya tumeyazungumza na mwenyekiti. Je, kwa upande mzima wa watu wengine, madaktari pamoja na wafugaji nao wana kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye upande mzima wa ufugaji wa nguruwe kibiashara? Na natamani sana uweze kufahamu vitu vingi sana kupitia kwao. Cha msingi sasa, ungana pamoja nami tuweze kupata nafasi ya kujifunza kuhusiana na ufugaji wa nguruwe kibiashara kwenye upande mzima wa changamoto za magonjwa, namna gani ambavyo mtu anaweza kukabiliana na magonjwa na namna gani ambavyo unaweza kutoka kwenye magonjwa na ukawa mfugaji ambaye mwenye tija zaidi. Karibu kwa sasa tuungane pamoja na daktari. Daktari, wafugaji wengi wamekuwa wakisumbuliwa sana na magonjwa kwenye mashamba yao. Hatujafahamu tatizo ni nini, ni wao wenyewe ama mazingira ama ni nini, lakini kwa sababu wewe umeshafika hapa, tunaamini kabisa utatuelekeza na utatufundisha vizuri kabisa. Karibu mtazamaji apate nafasi ya kufahamu, lakini pia utuambie.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Azore Rasto Mbuma, ni daktari wa wanyama. Nikushukuru kwa swali lako kwa sababu inaonyesha pia na wewe ni mfuatiliaji wa uwanda huu wa wafugaji. Ukizungumzia kipengele cha magonjwa ni jambo pana kidogo, lakini visababishi vya magonjwa ni vingi. Lakini sisi kama watabibu wa afya tuchukue nafasi hii kuambia wafugaji wetu. Mfugaji anapofuga mnyama, hapa leo umeona kuna semina au ni mafunzo ya ufugaji wa nguruwe. Sisi tunachokizungumzia kwa mfugaji, magonjwa yapo na yanaweza kutokea wakati wowote. Visababishi vya magonjwa ni vingi, yakiwemo masuala ya management kwa maana ya matunzo ya mnyama. Magonjwa mengine yanatokana na lishe duni, magonjwa mengine pia yanatokana na mbegu ulizozichagua ambazo zinaweza kukuletea madhara tofauti tofauti. Sisi wajibu wetu na wito wetu, tukiendelea kuungana na juhudi za serikali, tunaendelea kuwasisitiza sana wafugaji. Kwanza, kabla ya ufugaji ni lazima kwanza wasikilize wataalamu wanasema nini kuhusiana na aina ya wanyama ambao wanataka kuwafuga. Sisi kama madaktari tunawashauri wafugaji wacheze na ile engo ambayo tunahitaji. At least mfugaji achague mbegu bora, mfugaji aweze kuwa na matunzo maalum, management ambazo ni matabibu pekee ndo wanaweza kushauri matunzo gani yapewe huyo mnyama wako. Cha tatu, mfugaji pia ni lazima azingatie sana lishe. Tuna kundi la magonjwa mengi sana ambayo yanatokana na uduni wa lishe. Hata leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na udhaifu au magonjwa yanayotokana na sumu kuvu ambazo zinatokana na nafaka. Wafugaji wengi wamekuwa hawajui hiyo kitu, lakini tuna aina mbalimbali za sumu ambazo zinatokana na ulishaji wa nafaka mbalimbali ambazo hazijapitia viwandani au zimepitia viwandani lakini sio katika hali ya uboreshaji ambao unatakiwa. Kwa hiyo kuna virutubisho mbalimbali ambazo tunawashauri wafugaji wetu waweze kuvitumia kuondoa hicho kiwango cha sumu kuvu, na madaktari waweze kuwashauri. Sio kila ugonjwa pia unastahili wewe uite kama ugonjwa au unastahili matibabu ya moja. Wengine ni kubadilisha tabia. Ukibadilisha tabia tayari utakuwa umeshamtibu mnyama wako. Kwa hiyo nikushukuru sana mtangazaji, na mimi naomba niwasilishe, tunatoa hilo kwa wafugaji wote.
Kupata elimu kutoka kwa matabibu wa afya ili waweze kuwashauri namna bora za kufuga mifugo yao ili waweze kuepukana na hasara zilizopo. Pia wengine wanaingia kwenye ufugaji kwa sababu hawajachagua aina ya mnyama anayetaka kumfuga. Mtu anasikia tu jirani anafuga na yeye anaamua kufuga, hiyo sio sawa. Mpate mtabibu amshauri vitu vya kufanya, basi anaweza kufanya katika uzuri wake.
Hakika mimi naamini kabisa mtaalamu amekuelekeza vizuri na amekufundisha inavyotakiwa. Ni wewe tu kuamua kuchukua sasa hatua na kutimiza vile vigezo ambavyo yeye amevielezea. Ameelezea kwa uzuri, kwa namna ya tofauti kabisa ambayo mimi mwenyewe kama ningekuwa mfugaji sasa hivi hivi ningekwambia ningemkamata tuende shambani kwangu akanipe mfumo mzima wa namna gani naweza nikafuga kibiashara. Lengo hasa ya kipindi hiki ni kukutoa katika ngazi moja kukupeleka katika ngazi inayokuja. Kama ambavyo tumemsikiliza mwenyekiti wa TAPIFA akizungumzia swala zima la mchakato bora wa kufuga kibiashara. Tumezungumza na mtaalamu hapa, ametufundisha namna gani unaweza kufuga kibiashara. Kwa wafugaji, je, nao wanakutana na kasumba gani kwenye upande mzima wa ufugaji wa nguruwe kibiashara? Tutapata nafasi ya kuwatazama wao pia mara baada ya kuzungumza na daktari hapa, ametufundisha vizuri, nao pia tupate nafasi ya kuwatazama nao wana kitu gani ambacho kinawasumbua, kwa nini wanakwama hapo, na je wanatokaje sasa mara baada ya daktari kuwatufundisha ambao wametufundisha. Hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni, nikusihi sana, nikuombe sana, endelea kubaki hapo, endelea kufahamu mambo mengi sana yanayohusiana na swala zima la ufugaji bora wa mnyama huyu aina ya nguruwe kwa lengo la kujifunza na kupata faida.
Kwa majina naitwa Dr. Neema Mpanduji, mimi ni daktari wa binadamu, ninaishi Kerege, lakini pia ni mfugaji wa nguruwe kisasa, ninafugia huko huko Kerege, ndiko liko shamba langu. Niliamua kufuga nguruwe kwa sababu kama tunavyojua kipato kimoja hakitoshi. Kwa hiyo kipato changu hicho hicho kidogo nikaamua nianze kufuga nguruwe. Nilipenda kufuga nguruwe kwa sababu nilishakuwa mfugaji wa kuku na nikaona kuna hasara nyingi za kufuga kuku kwa sababu muda mwingi natakiwa kuwa bandani, lakini nguruwe ni ile tu uangalizi wako ukiwa mzuri, basi mradi wako unaenda vizuri, kwa sababu hawahitaji uangalizi ule wa sana, japo unatakiwa uwe unawaangalia, kwa sababu asubuhi ukishaingia bandani, wakishasafisha banda, wakishapewa chakula, basi ni mpaka mchana tena. Ni tofauti na kuku, unatakiwa kila wakati, kila wakati uwe kule bandani.
Na unafuga aina gani ya nguruwe?
Ninafuga dupi ambao ni Duroc na Petrin, lakini nina nguruwe ambao ni Landrace na Large White, nina Pure Duroc na nina mchanganyiko wa Large White na Petrin.
Naitwa Jerusalem Makotore, ni mfugaji wa nguruwe na nafugia Mkuranga na mwaka mmoja tangu nimeanza kufuga, na sababu kuu ambayo ilinipelekea kufuga nguruwe ni baada ya kuangalia mahitaji kwenye soko na kuona kwamba ni mfugo ambayo inazalishana kwa haraka au kwa wingi, lakini pia uhitaji kwenye soko baada ya kushauriwa na wakulima ambao wametangulia, tukaona uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo na mimi nikaamua niingie kwenye ufugaji wa nguruwe.
Na pengine kwa kutazama ama pengine kwa kuangalia, kuna changamoto zipi ambazo umeshakutana nazo kwa mwaka mzima huu? Naamini inaweza kuna changamoto ulikabiliana nazo kwa namna gani?
Changamoto sio kubwa sana. Changamoto labda inatokea pale kwenye mabadiliko ya bei ya nafaka, kwa sababu nafaka bei zake zinaenda kwa msimu. Kwa hiyo kuna msimu nafaka bei zinakuwa juu, kuna msimu bei zinakuwa ziko chini, lakini hata upatikanaji pia. Kuna msimu mwingine ambapo hata kupata nafaka kidogo inakuwa ni changamoto, na hawa wanyama wao wanakula sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni upatikanaji wa zile nafaka pamoja na gharama ya hizi nafaka. Kidogo ndio changamoto kubwa ambayo tunapata.
Na kwa semina hii ya leo, semina ya AGM, tumejifunza mambo mengi, lakini jambo la msingi katika semina hii tumejifunza swala la mbegu bora, upatikanaji wa mbegu bora, jinsi gani utamlisha nguruwe wako na ni jinsi gani utafanya management kwa ujumla. Kitu cha kwanza, ukipata mbegu bora, ukipata malisho bora na ukipata management bora, basi utakuwa umekuwa mfugaji mzuri katika swala zima la ufugaji wa nguruwe wa kisasa. Na nawahimiza wafugaji wenzangu Tanzania nzima waachane na wale nguruwe ambao hawana tija.
Wale nguruwe ambao hawana nguruwe wale wa kizamani tunaweza tukasema local, wale local breed. Sasa hivi kuna nguruwe wazuri ambao wanakuwa kwa muda mzuri na unapata matokeo katika muda mfupi. Unamfuga mnyama wako ndani ya miezi 5, ukimfuga vizuri ana uwezo wa kuwa na kilo kuanzia 70 na kuendelea. Hiyo ni nyama. Umeshamchinja, ni nyama unapima. Kwa hiyo ninasisitiza tu kwamba ni vizuri wakulima wakafahamu au wafugaji wakajua kwamba sasa hivi kuna mbegu bora. Tunazialika hata taasisi nyingine ambazo zinaweza kuingia kwenye ufugaji bora, wakaja wakajifunza kwenye chama chetu cha ufugaji wa nguruwe Tanzania TAPIFA. Kwa hiyo watapata mambo mazuri. Lakini lingine pia kwenye malisho ya nguruwe kuna kitu tunaitwa sumkuvu ambayo limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wafugaji wa nguruwe. Huwezi kujua kwamba chakula hiki kimepata sumu kimepata tatizo la sumkuvu. Kwa hiyo ni vizuri mfugaji ajue namna ya kuchagua malisho bora, ajue kama anakwenda kupata chakula bora cha nguruwe wake, ajue anakipata wapi, ajue anaenda kwenye duka ambalo linauza mbegu nzuri kwa ajili ya matumizi ya mifugo yake.
Na bila shaka umejifunza mengi sana kwenye upande mzima wa kipindi cha Kilimo Sokoni, na naamini kabisa hautabaki pale ambapo ulipo. Tumejihakikisha kwamba tunakupeleka kila mahali ili uweze kunufaika na hicho ambacho unachokifanya, hasa kwenye upande mzima wa ufugaji bora kibiashara wa mnyama huyu aina ya nguruwe. Na naamini kabisa kupitia kwa wataalamu ambao tumekuwa nao hapa, na pia kupitia kwa wahusika wa chama cha TAPIFA na wafugaji wenzako ambao umewatazama, ninaamini umejifunza vingi na umejua namna gani ambavyo unaweza ukafuga mnyama huyu katika njia iliyokuwa bora zaidi. Mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye niko pamoja nawe, lakini pia una nafasi ya kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi ama una maoni pia andika kupitia namba ambayo iko kwenye skrini yako hapa, ama unatamani kutangaza pamoja nasi, basi ni wasaa mzuri kabisa ambapo utatumia hiyo namba na hakika utakuwa ni mmoja wa watu muhimu sana katika kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Na nikwambie tu kwamba unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii tukitumia Instagram Kilimo Sokoni, YouTube pia tunapatikana hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu kuhakikisha kwamba unatufuatilia pia na huko, ili basi usio wa mwisho na uendelee kuwa pamoja nasi katika swala zima la kuimarisha kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Sina ziada, mimi ni Nicholas Kilowoko, nyuma ya kamera ni Frank Godfrey. Kwa sasa tunasema kwamba kwa heri.